Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufika siku hii ya leo tarehe 7. Huwa tuna dasturi kila mwaka baada ya kumaliza al-Idi tunafanya dua ya kurehemu wazee wetu, kuombea taifa letu dua na viongozi wetu mbalimbali. Hili jambo tunaendeleza mwendezo wa kumtaja na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunapenda kufanya mambo haya, ni moja ya sadaka na ni moja ya mambo yetu sisi Waislamu. Kila baada ya muda tunafanya dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya tawasul, kuwakumbuka marehemu wote kama nilivyosema hapo awali, na kufanya mambo na kukusanya wana wa tarika wote. Na mimi ni mlezi wa tarika mkoa wa Pwani, tunashirikiana na ndugu zetu tarika mbalimbali, watu wa Dar es Salaam, Chalinze, Bagamoyo. Kwa hiyo tunawakaribisha, na kila mwaka ndio mambo ambayo tunayofanya. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tuwe tunajumuika kila mwaka. Nia yetu na madhumuni ni kumswalia Mtume, na ni moja ya ibada yetu sisi Waislamu kuombea dua nchi yetu, kumwombea dua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumwombea rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, pamoja na viongozi wote wa hapa nchini. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naitwa Hamid Masud Khatib Jongo, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Tupo katika eneo hili kwanza kabisa kimsingi kuwarehemu wazee wetu pamoja na viongozi wetu wa kidini waliotutangulia, na pia kuwaombea afya njema na maisha mema viongozi wetu wa kidini na dunia waliopo. Ya haya mema ambayo fanyika ni vuno zuri kwa taifa letu, kwa sababu tuko katika kuwalea watu wetu wa sasa kwa ajili ya taifa zuri lijalo, ili taifa liwe limevuna raia wema ambao kwanza kabisa watakuwa watiifu wa sheria bila ya sharti, pia watakuwa wafuasi na watekelezaji wa kanuni zote ambazo zinazoratibiwa na vyombo vinavyohusika katika kila pahala panapohusika. Shughuli kama hizi za dini ambazo malengo yake makubwa ni kuwalea watu kiroho ili dunia ipate kuwa nzuri, kwa sababu watu wasipolelewa kiroho dunia haitokuwa nzuri. Pengine taifa halitopata raia watiifu, pengine taifa litakosa nguvu kazi nzuri ambayo inahitajika katika kusimamia maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo haya yajulikane kuwa ni malezi ya watu waliopo na generation inayokuja, ili ipate kurithi urithi mwema, urithi wa kumtii Mwenyezi Mungu, urithi wa kutii mamlaka zinazotawala katika nchi, urithi wa kutii sheria bila ya masharti. Hili ndio kubwa ambalo tunalipigania mara zote na siku zote. Lakini pamoja na yote hayo, hatutosahau kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Doktor, na kumtakia muono wa mbali zaidi, na hasa kutokana na kazi anayoifanya.
Rahmani Rahim. Kwa jina anaitwa Sheikh Said Muhammad Mtonda, Sheikh wa wilaya ya Kibaha. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametujalia leo kuwepo katika hafla hii ya kuazimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shughuli ambayo kila mwaka huwa inafanyika mahala hapa, na lengo hasa la ndugu yetu kijana wetu Bwana Musa Mansuri huwa anatoa sadaka kwa Waislamu, lakini hata kwa wale wasiokuwa Waislamu. Na hili ni Mwenyezi Mungu ameelekeza katika maandiko yake aliposema, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna sala, wale ambao wameamini mambo ya mbali. Mambo ya mbali maana yake ni pepo na moto. Wa yuqimuna sala, na wakasimamisha ibada za sala, lakini wa mimma razaqnahum yunfikuna, na wakatoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Kwa hiyo ndugu Musa Mansuri, kwamba kila mwaka Mwenyezi Mungu anamjalia huwa anakusanya umma kutoka maeneo mbalimbali, lakini lengo ni kwa ajili ya kutoa sadaka kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli tunakuja mahala hapa tunashereheka, twasoma maulidi ya Mtume, tunasifu wazazi wetu, pia tunawarehemu, maana wanaombewa dua wazazi. Hili swala la kuombewa dua wazazi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuelekeza, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema rabbana ghufir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, hakika Mwenyezi Mungu husamehe wale ambao wametangulia katika imani. Maana yake watu waliotangulia, waliyekufa kabla yetu, kuwaombea ni wajibu kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata Mtume amesema anapokufa mwanadamu na mambo yake yamekwisha, lakini haya matatu hayawezi kuisha. Moja, mwanadamu anapokuwa ameacha kitu endelevu, kwa mfano amejenga msikiti, akajenga madrasa, basi kwa nzuri yule mtu anaendelea kupata hata kama alikuwa yuko ndani ya kaburi. Lakini sehemu ya pili aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqatu aljalia, kama hiyo niliyoisema awali. Lakini kuna ilmu muntafia. Ilmu muntafia maana yake ni elimu yenye kuendelea, vijana wakatambua, wakamjua Mwenyezi Mungu, wa huwa maarifatullah, wakamtambua Mwenyezi Mungu, wa maarifatun nabii, na wakamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa maarifatu dini lislam, pia wakaitambua vizuri dini yao ya Kiislamu. Basi hata kama mtu huyu alikuwa ametangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwachi, ila anampelekea kheri zake na rehema zake ndani ya kaburi. Waona? Lakini jambo lingine la mwisho ni hili ambalo ukawa unatoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amekujalia, hakika kabisa ukawarehemu wazazi wako. Hii ndio inaitwa aulada saliha, kwamba umeacha mtoto mwema yule ambaye mara baada ya kufa kwako anakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Musa, hebu sogea bana, usimame hapa, si wote wanaokufahamu. Huyu namsimamisha hapa, jambo lake atakuja kulifanya Sheikh Hamid bin Masud Jongo kwa niaba ya Mufti. Mufti kama angekuwepo Tanzania, basi kazi hii angeifanya yeye. Huyu bwana kwanza, kwa watu wa Kibaha, watu wa Kibaha, huyu hakuibuka hivi sasa. Watu wa Kibaha tujue hivyo, huyu ni mlezi wa tarika, ni mlezi wa Tariqatul Qadiria mkoa wa Pwani kwa miaka mingi. Huyu ni mpenzi wa Mtume Muhammad. Huyu ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewafanya kutokuwa na mikono ya birika. Kwa hivyo watu wa Kibaha, hili tulizingatie, tusimdhanie kwamba huyu kaibuka tu. Ni mtu ambaye yupo katika jambo hili kwa miaka mingi sana. Sasa Sheikh Hamid, huu ni muda mzuri wa kumfanyia jambo Sheikh Musa Mansur. Sikufundishi nini cha kufanya. Hili eneo unaliona hapa, mwezi wa Ramadhani nadhani kulikuwa na watu ima yawezekana ikawa mara 10 ya hawa. Sallu ala Muhammad. Kabla ya Ramadhani, Ramadhani mosi au kabla, siku mbili kabla hivi, wote walikuwa wamekuja hapa kupata futari.
Ni zaidi ya mara 10 ya hawa waliokuwepo hapa, na geti lile halikufungwa. Kila anayekuja kana musliman amwe, wote walikuwa wanaingia huko. Lakini si hivyo, amekuwa ni mtu ambaye anajitolea kile kidogo alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makundi maalumu. Walemavu hapo wamekuja, mswali Mtume ameyaona makundi hayo. Si mtu anayemtazama mtu kwa imani yake. Wewe Sheikh Hamid, hawa ni watu ambao wanatakiwa kulindwa. Hili jina lililoandikwa hapo, mlezi wa Tariqatul Qadiria, halikuja kwa njia ya sudfa, ya by chance, halikuja kwa bahati mbaya. Kafanyiwa takyimu, valuation, kapimwa, kaonekana huyu anatosha kuwa mlezi wa Tariqatu Al-Qadiria. Sallallahu ala Muhammad. Mzee shikashika, naogopa mzee wangu. Bwana, leo tunataka kwenda Muhoro saa 4 hii gari hatujui ilipo. Huyu mzee. Ndio maana nawakumbusha watu wa Kibaha, sisi wenye pwani wetu tusikilize tunayoyasema. Hawa watu wamekuja kwa ajili ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu akimtangaza Mtume kama alivyonyanyuliwa Mtume, basi na yeye atafanyeje? Warafa'na laka dhikr. Sasa haiwezekani mtu ambaye kutwa anashinda kuunyanyua utaji wa Mtume alafu yeye awe chini. Sheikh Hamid, basi fanya majambo yako.
Anasema Shekhe wa mkoa kwamba eneo hili kabla ya Ramadhani biayami na Ramadhani nzima ila akhirihi, watu walikuwa wanajazana. Kwa hiyo mimi umenijia ubeti huu, anafanana na yule aliyosifiwa huko, danin ila aidi lufati washasiun, yuko karibu mno kwenye mikono ya anaopokea, lakini yeye mwenyewe yuko mbali, wa juu mno. Yani huyu wa juu mno, lakini yuko karibu mno na mikono inayopokea. Washasiun an kulli niddin fi nada wa dharibi, manake halingani na yoyote katika ukarimu wala fanani na yoyote. Siku zote Waarabu lazima watoe na mfano ili kukuwekea wazi jambo wanalolieleza. Kalbadri afrata fil uluwi wa dhauuhu, kama vile mwezi uko juu sana, lakini mwangaza wake lilusbati sarina minhu jiddu qarib, wale wanaotembea usiku mwangaza wa mwezi wanaokaribu mno, lakini ule mwezi wenyewe uko karibu nao, lakini mwangaza wake. Kwa hiyo alicho nacho kiko karibu na masikini kuliko yeye mwenyewe. Mungu akuzidishie, akuzidishie sana, tukitawassal na baraka ya wazee hawa waliokuzunguka na mzee Mtoro, lakini pia mzee Shabani ana karama zake nazijua mie, sikwambii. Kwa hiyo naye tunatawassal naye. Bwana Ridhwani, wewe ni mtu wa pwani hapa. Yule kasema kwamba sisi wenye pwani yetu, wewe utakosa kwenu. Kwa hiyo wewe nimehifadhi ile neno sisi wenye pwani yetu. Ukweli ni kwamba ikiwa miongoni mwa sifa zake ni kuwa mlezi wa Tariqa Alqadiria, maana yake ni mlezi wa ahlullah, ni mlezi wa watu wa Mungu, kama vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ni mlezi wa ahlu suffa.
Wale masikini waliokuwa wanaishi ndani ya msikiti wa Bwana Mtume pale katika kibaraza cha juu pale nyuma ya Raudha, mlezi wao alikuwa Mtume, na yeye huyu hivyo hivyo mlezi wao watu wa tarika ni huyu. Maana yake ni kwamba kama vile Mtume Mungu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Mtume aliambiwa hivyo, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi, yani wewe Mtume kuwa karibu sana na wale wanamuomba Mungu asubuhi na jioni, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Basi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muige Bwana Mtume, kuwa karibu na hawa. Hii sikwambii kuwa karibu na hawa uanze, maana yake ninakwambia uendelee, kama vile Mtume alivyoambiwa ya ayuha nabiyyu ittaqillaha, ewe Mtume mche Mungu. Mtume haanzi kumcha Mungu, Mtume aendelee kumcha Mungu, na hiyo ni sifa. Endelea, kwa sababu ukiendelea na Mungu atakuendeleza. Kuna dini na dunia, ila hakuna dini na akhira. Hakuna dini na akhira, hakuna dini na dunia. Akhira kule mambo yake tunakujua kule, imma fil janna wa imma fis sa'ir. Lakini kuna dini na dunia. Dini unayo, tunakuombea Mungu na dunia uwe nayo, uishike mkononi, alafu ukishika mkononi unaipa mgongo, haikubabaishi. Irhasati zimeanza, dunia unayo kidogo, lakini haikubabaishi, unamwaga. Hawa ndio mashahidi. Mungu kwa wale malaika wema waliozunguka katika hadhara hii na wale hamalatul arsh ambao yusabihuna bihamdi rabbihim, hao wote wakusimamie kwa kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ili miradi yako ya kidini itimie na miradi yako na malengo yako ya kidunia yatimie, kwa baraka za wazee hawa na tambiko zao. Maana Mzee Mrawa nimempa kwa ajili ya tambiko.